Mzee wa Kibuyu, asalamu alaikum.
Na kumsalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Mzee Chembela, unaonekana leo una sauti ya juu na furaha iko juu pia.
Jana si nilikwambia mimi? Tatizo lako wewe hujielewi. Mimi jana nimekwambia nenda KMC ukahesabu magoli ukaona kama mimi nakutania.
Mimi ndo sijielewi
Au sijakwambia hivyo? Chukua angalia kwenye ile clip nilikwambiaje.
kabisa.
Nenda kahesabu magoli. Mangapi umepata?
Nimepata magoli 6 na pointi 3.
Sasa hapo sawa. Hapo sawa. Hapo sawa. Hapo sawa. Hapo sawa.
Mzee Chembela bwana, tumewashuhudia Mashujaa na Young Africans kwenye uwanja wa nyumbani wa Young Africans pale KMC Complex. Bao 6 kwa Young Africans kwa 0. Young Africans nini wanakiashiria?
Kiashiria kwamba timu iko sawa. Timu ile iko sawa. Tunafanya mazoezi ya kwenda Uarabuni. Sisi kama sio tunacheza ligi. Tunafanya mazoezi ya kwenda Uarabuni.
Yaani kule Mapinduzi mmesema mazoezi na huku nako mazoezi.
Na huku mazoezi ya kwenda Uarabuni. Sisi tuna kazi na Waarabu. Tuna shughuli na Waarabu, tunataka tuwaone kwamba mwaka huu Waarabu wanafanyaje. Hilo ndo kubwa zaidi.
Kwa hiyo hizi goli 6
Acha goli 6. Sina kwamba wako kwenye mazoezi, mazoezi yana mwisho wa magoli.
watu ungeona zaidi ya hizo.
Ungeona zaidi ya hizo. Mazoezi hayana mwisho wa magoli. Sisi tunafanya mazoezi ya kwenda Umangani, hapo tunamsubiri huyo mwali wetu.
Lakini kwa zile goli mlizoshinda jana, kwa upande mwingine inakuwa ni maumivu.
Naambia kila siku bila kufanya kitu fulani pale hawezi kuwa sawa hata siku moja. Na wao hawaelewi. Mimi ninawaamsha hawaamki. Sasa wao wamekuwa kama madunduka tu wale bwana. Umeona?
Mzee Chembela, tumeshuhudia nyota ambao wamesajiliwa Young Africans wameonyesha makubwa sana, ambao wameingia katika dirisha hili dogo. Okello tumemuona, Damaro tumemuona, lakini pia Depu tumemuona na ameingia kambani yeye na Damaro. Unawazungumziaje hao vijana?
Hayo jibu wewe. Sisi hatuleti watu wa kuja kujifunza hapa, tunaleta watu waliotimia kuja kufanya kazi. Wewe si unakumbuka mimi nilikuwa nampigia kelele sana Elis. Elis, tena kwenye hii media yako. Mtafutie watu watatu yule bwana umpelekee pale. Umeona? Nashukuru kwamba kama kunisikia amenisikia na kaleta watatu hao hao nao wanafanya kazi. Inaitwa Fididi forward ile.
Fididi.
Forward.
Hatari hiyo Mzee Chembela.
Ile inaitwa Fididi forward. Kuna Pacome, kuna nani Udefu, kuna huyu nani huyu? Nani? Huyu Dube, alafu na Okello, alafu na yule alifunga goli nani anaitwa?
Damaro.
Damaro. Mtu tatu, mtu tano wale wanaitwa Fididi forward from Yanga.
Ukiwa na maana gani?
Hakukosi. Fididi anamkosa mtu. Wasanii wote wana habari yao nayo.
Unamwongelea Pididi? Chembela una hatari wewe.
Ile Pididi forward inaitwa.
Pididi forward.
Pididi forward ile. Hawakukosi wale. Kama wasanii wanakosa na Pididi basi na wao watawakosa watu. Lakini hawakukosi. Lazima wakupige tu. Umeona? Sasa yule alikuwa ana engi engi pale kakuta watu wa kumlisha Dube, si umemuona? Kalisho kaweka. Kalisho Mudasiri kaweka. Sasa ndio tunataka vitu kama vile. Pacome kaweka. Acha na ile Yanga. Itawaua Simba ile. Goli 5 au 6 zimerudi tena kwa mara ya 7 anapigwa Simba.
Chembela sijakuelewa.
Wako kipa yule.
Yaani wamecheza na Mashujaa, wewe unahitaji Simba.
Ha?
Wewe unahitaji Simba.
Simba na nini? Kahangaishwa na nini na Mtibwa? Simba na nini?
Sajili, lakini jana umesikia ametangazwa Kibabage.
Kibabage nani bwana? Kibabage sikatoka Dar es Salaam Young Africa yule? Kwani katoka wapi? Tena mimi nasema siku ya dabi ya Yanga na Simba wasimuweke Kibabage, watamfikiria vibaya, wamweke beki wao wanaomjua hasa asiokuwa na asili ya Yanga.
Hawamtaki lawama.
Hatutaki lawama sisi. Oh, yule alikuwa mchezaji wao. Oh, yule alikuwa hivi. Wamtafute beki namba 3 wanayemjua wao wamweke akutane na Fididi forward.
Unatamba Mzee Chembela.
Nakwambia wamweke beki wanaojua kulia na kushoto.
Yule mzee yule kwanza atakuja kumsumbua yule.
Mzee gani?
Huyu namba 2 wao nani huyu?
Pombe.
Kapombe. Atakuja kutafuna, atatafuna manyasi yule mpaka basi yule.
Zoefu yule mkongo.
Mimi na kwa pamoja na uzoefu wake, wale watoto wana hatari. Wale wana hatari. Kwanza umeona alipoogelea kile kichwa baharini.
Diving header ya Damaro.
Diving header ile. Ile ilikuwa nani, kuna mchezaji mmoja Uingereza, Bob Moore. Bob Moore ndio alikuwa na vichwa vile vya kudive. Umeona? Miaka kibao iliyopita huko Uingereza. Bob Moore. Yule ndio alikuwa na vichwa kama vile vya kudive. Sasa ndio nakwambia wajiangalie pale, PDD forward itawaumiza. PDD forward itawaumiza.
Didi forward.
Itawaumiza. Wajiangalie sana.
Yaani ushaibatiza jina.
Ndio ilivyo, hawakukosi. Hata kama mtu yule alikuwa kule Ulaya na kuwakosa watu wenye hela kule. Sasa si huko Afrika kuna nini? Wanapigwa tu wale. 6, 7, 8, 9. PDD forward.
Lakini ni mapema sana mzee Chembela.
Mapema nini bwana, mtu anajua mpira haambiwi mapema. Wewe vipi babu? Mimi kabla mpira jana nilikwambiaje?
Nikahesabu magoli.
Uende KMC ukafanyaje? Na umehesabu umepata mangapi?
Nikahesabu magoli. Nimepata 6.
Sasa unasemaje? Kwa sababu nilijua wale mafundi wamekuja na lazima wataonyesha ufundi wao. Zile ruzuruzu za kupita zile sasa hivi wajaribu waone. Wajaribu waone. Mwananchi huyo.
Ila mzee Chembela tunashuhudia Young Africans mbele ya Mashujaa anafunga yoyote yule. Sio kwamba anafunga striker tu au anafunga forward tu, yoyote anafunga.
Ndio nakwambiaje?
Duke Abuya kaingia kambani.
Nakwambiaje? Sawa, yoyote anafungwa. Yoyote kama nani? Mudathir.
Namaanisha yoyote anafunga.
Mudathir nani na nani yule nani?
Dathiri mnagawana magoli.
Na yule nani yule?
Duke Abuya
Duka Abuya. Sawa, ile ni staili ya zamani. Lakini mimi nakwambia ile PDD forward. Ile inaitwa PDD forward za Yanga ndio inavyoitwa sasa hivi.
haiachi mtu.
Haiachi mtu. Ile haiachi mtu babu. Wewe utakuja kuniambia ligi watu watapiga kelele sana. Sana watapiga kelele.
Ni mapema sana mzee Chembela. Kwa maana gani nakwambia mapema? Bado hajakutana na Waswahili.
Waswahili nani?
Ulisema Dube amelogwa.
Mimi ndo nimemwambia Msumi sasa hivi kwenye media fulani nimeongea. Nimemwambia Msumi, wewe ni mwenyekiti wa wazee hapo. Watoto wamekuja wako sawa hao. Nimemwambia hao watoto wamekuja wako sawa. Kwa hiyo uwaangalie na uwaweke sawa. Na nimemwambia Elisa amwambie babu yake wewe Msumi huyo. Watoto wamekuja wale wako sawa. Baadaye lawama itakuja kukujia wewe Elisi ujue. Umeleta watu wabovu, kumbe wenyewe pale pale wanauana wale. Kuna mtu pale kakaa kama mwendawazimu pale kutaka hela za wachezaji kuwapeleka kwa waganga. Angalia sana.
Chembela unanipa mpya. Yaani kuna watu wamekaa pale kwa ajili ya
Na ziki zao, kazi yao kuwabeba watu wanawapeleka sehemu, wale bwana mimi nataka fulani asicheze nicheze mimi. Hiyo hatutaki sasa hivi Dar es Salaam Yanga Afrika pale. Waachane, wakae kama walivyo, wacheze mpira kikawaida, huyu kazidi, huyu kapungua, hivyo hivyo.
uwezo binafsi.
Hatutaki kupigana pigana miba pale. Unaona? Masuala ya kupigana pigana miba pale hatutaki.
Hata msipopigwa ndani kwa ndani mtapigwa na nyumba ya jirani.
Unapajua? Nyumba ya jirani ana uwezo wa kutupiga sisi pale pale nyumbani pale. Babu, hakuna mtu analogwa mtoto wa mtu. Ukimwona mtu karogwa huyo basi kasababisha mtu wa ndani pale pale kwenye familia yako. Vinginevyo hakuna mtu anaweza kulogwa. Hakuna. Kataa hiki kitu mimi nakwambia. Huwezi kumloga mtoto usiomjua. Huwezi kumloga mtu usiomjua. Lazima utakuwa unamjua. Hii nakwambia mimi babu yako. Umeona? Hawezi kutoka wa mbali, na akitoka wa mbali basi kamtumia wa ndani. Kama kuna anatoka mbali kamtumia wa ndani. Sema Yanga, nakwambia Yanga sasa hivi iko sawa. Wakae mkao wa kula. Robo hiyo hapo.
Mapema sana mzee Chembela,
Ndio nakwambia robo hiyo hapo hiyo. Sisi tunataka kule kwake tumkomeshe. Tukimkosa kumkomesha kule kwake tukitoka naye draw. Umeona Zanzibar lazima afe, atake asitake. Kufa lazima afe. Sisi tunataka kwenda mbele bwana. Hatuna masuala masiara sisi.
nini kinakupa imani zaidi?
Watu, ukiwa na watu wazuri basi ujue kwamba familia yako itakao itazaa watoto wazuri. Una watu wana sura kama ngedere, watazaliwa vipi watoto kwako? Eh? Sisi tuna watu.
Wazuri na wenye uwezo. Kwa hiyo tunapigana vita popote. Umeona? Kuna mijitu pale imepigwa baruti ya nini ya wakunguru hawa. Wamestuka kama nyinyi si mnataka vita nyinyi, mnastuka hizo baruti. Je, ukiletewa huo mzigo wenyewe unakuwaje? Tulia, Yanga iko sawa, tulia. Na kama wewe unaipenda Yanga kirohoni rohoni, basi roho yako itakuwa imekaa sawa vile vile.
Shukrani mzee Chembela.
Asante.